This is NTV.
Haya, wanasema ya moyoni ni ya moyoni, ndio maana wakasema moyo siku zote ni kama msitu, yaliyo ndani yamefichika. Hujambo hapo ulipo, karibu kwenye kipindi chetu cha Gumzo la Sato Jumamosi hii. Mengi yamezungumzwa, mengi yakatamba mitandaoni, lakini moja zito ni maswala ya malezi. Mahakama ya Rufaa ikaamua wiki jana kwamba iwapo umemwoa mama, umemwoa mwanamke ambaye alikuja na mtoto, basi mkiachana, maana ushaanza uendelee kumlea, upende usipende. Hili limezua gumzo sana mitandaoni na katika jamii. Tukasema hapa ndani ya Gumzo la Sato letu ni moja tu, kuliangusha kibarazani, kuliangusha kwenye jamvi, alafu tulitafutie dawa, iwe ni kidonge ama ni sindano, tutadunga, lakini panapouma papate uponyaji. Karibu, mimi naitwa Lofty Matambo, siko peke yangu, niko na wageni wetu studioni ambao nakujuza sasa hivi ujue ni akina nani ambao watanisaidia kulibabadua hili zima. Kadzo Ndundi ni mshauri wetu wa ndoa, ametebwereka pale ndani ya dera lake makini kabisa. Alafu karibu naye ni Beatrice Maina ambaye ni mwanasheria, atatujuza hii sheria kuanza namna gani hadi kufika katika rufaa, iwe ni kuhusiana na umma, ikifanywa uamuzi, tukikataa wanaume tunakwenda wapi kujitetea. Karibu sana Beatrice. Na vile vile tuko na Oscar Musonye ambaye atakuwa mchangiaji, lakini zaidi ana kisa. Huyu jamaa ashaoa, lakini mke aliyemwoa alikuja na watoto. Atatupa ushauri gani kwa wale ambao tunataka kuingia pale kama hapo? Maana anasema penzi ni kama nyasi, popote hujiotea. Makinika kwenye mitandao tumekuuliza swali, je, unaona ni vyema mwanaume kulea mtoto hata kama ameachana na mke ambaye alikuja naye? At Lofty Matambo, at NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato. Baadaye tutakuwa pia tunajiunga na Brenda Kadzo ambaye huyu ni mwanasheria ama mkuu wa kitengo cha sheria katika shirika la FIDA. Pia atakuwa anatueleza tukienda kule tujitetee namna gani. Karibu sana, hili ni Gumzo la Sato, kengele ya ufunguzi ndio hili. Shukran sana. Moja kwa moja tusikie labda kauli yako na sauti yako Oscar. Kwanza kabisa, huu uamuzi wa mahakama uliupokeaje wewe kama mwanaume?
Mimi kama mwanaume niliupokea katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni uamuzi mzuri, maana mara mingi kama wanandoa tunapotofautiana, mara kwa mara tunajidhani sisi wenyewe tu. Wakati ninaamua kukaa ama kuondoka, mara mingi huwa sina fikra ya watoto, lakini kukiwa na uamuzi kama huo ambapo iko kwenye sheria, inatilia mkazo ile watoto hawajipati mahali pabaya. Lakini pia kwa upande mwingine, nina ile uoga kama mwanaume, maana kuna wale wanawake ambao wanaweza chukulia hiyo uamuzi na kando kidogo upate wameumiza wanaume kwa kuitumia vibaya. Naam.
Kwa hivyo ulichukulia mara mbili, kuna uzuri na kuna ubaya.
Naam. Kabisa. Naam.
Bikazo, wewe ulipokeaje tangazo hili, uamuzi huu wa mahakama?
Ungemwambia huyu aseme.
Tupate kauli yako.
Unajua ni vitu ambavyo mimi kwangu ni ngumu kwa sababu japo hayajanifikia na siyaombi, lakini yamefikia wengi na ni yanatukia. Manake yangekuwa hayajafikia hayangepewa sheria. Lakini jambo zuri ni kwamba mimi kama mimi na mimi najua ni mzazi, lazima nitagharamika tu. Na siwezi enda mahali ama mimi nimeachana na mume wangu, niende mahali na watoto na huyo akose kuwatimizia watoto wangu, basi atakuwa hajanipenda.
So uamuzi wa mahakama wewe uliona ni wa heri ama shari?
Una heri na una shari pia.
Shari iko wapi?
Nitakwambia baadaye.
Aha, haya ndo kauli yake. Beatrice, wewe ni mwanasheria, labda utatujuza mwanzo ulipokeaje uamuzi na msingi wake, maanake wengi hawajauelewa, wanaokota okota tu yaliyo mtandaoni lakini hawaelewi. Tupe msingi wa uamuzi huu.
Asante Lofty. Uamuzi ulikuwa wa heri kwa sababu ulifuata sheria na sheria inasema, kwanza sheria inaangalia maslahi ya mtoto zaidi kuliko yako na ule mama. Inaitwa best interest of the child. Hivyo ndivyo katiba na Children's Act imesema. Sheria iangalie best interest of the child. Na kwa hivyo, kwa uamuzi huo, sheria inaangalia ulikuwa umeoa ule mama na ulimkubali na ule mtoto. Na wale watoto ama mtoto akaanza kukuita baba. Na ukaendelea kushughulikia school fees, kama ni maslahi yake ya hospitali, kama ni chakula na kadhalika. Kwa hivyo hata kama mmeachana na ule mama, na nani atachukua maslahi ya ule mtoto mwenye alikuwa amekuchukulia kama wewe ndio baba?
Mhm.
So hapo ndio best interest.
Lakini ushaondoka na mtoto wako, tulioana ukiwa naye, nikawa namlea, namsomesha, tumekosana, umeondoka naye. Kwa nini niendelee kumlea na hakuwa wangu wa kumzaa wa damu?
Uendelee kumlea kwa sababu ukioa ule mama ulimkubali na mtoto wake. Na hata kwa Wakikuyu for example, kuna wimbo inasema ukinunua ng'ombe unanunua ng'ombe pamoja na kamba yake. Kwa hivyo hata kama ile ng'ombe huitaki, bado kamba iko.
Na ameondoka, ameenda kuolewa kwa mwingine. Kwa mfano tumekosana, huu mama ameenda kuolewa na mwanaume mwingine, bado nisukume mihela kule.
Unajua hilo ni tofauti because akienda kuolewa kwa mwanaume mwingine, huyo mwanaume tena anafaa amkubali na mtoto wake na majukumu anayokuja nayo kwa na huyo mtoto.
Aha. Lakini iwapo sheria inasema hivi Beatrice, na yule mama hata kama ameolewa kwingine aseme mimi bado huyu huyu ndo ataendelea kulea, maana sheria inasema alivyoanza ameassume, mnaita assumption of responsibilities kimombo, amechukua majukumu ayaendeleze, hata shinda hiyo kesi.
Unajua kwa huu uamuzi wenye tunaangalia saa hii, haukuangalia kama ameolewa kwa mwanaume mwingine.
Naam. Kwa mwanaume mwingine.
Iliangalia sasa wameachana na alikuwa analipa school fees ya huyu mtoto na alikuwa analipa majukumu ya hospitali.
Ehe.
Na ndio koti ikaamua asiendelee kulipa 30,000 alikuwa analipa hapo awali, kwa sababu nyumba ameachiwa, mama ameachiwa nyumba na nyumba ilikuwa mortgage.
Mhm.
So kwa sababu nyumba ni ya kununua, tuseme huyo mwanaume pia amesaidia kwa malezi na watoto wamepata mahali ya kulala.
Mhm.
So koti haikufinyilia ule mwanaume kwa kweli, because ukiangalia ilisema aache kulipa 30,000 alizokuwa analipa hapo awali, lakini school fees na medical. Unaona ilijaribu kumpa haki kila mtu.
Kumpa haki kila mtu. Lakini Beatrice, kauli nyingine ni kwamba hii wanawake wataifanya kama biashara. Waja kwa Lofty wapata mtoto naye waondoka, hutolewa kwingine, unakuja kwa Oscar unapata mwingine watatu, mwisho wa mwezi si uko na 500,000, unaishi kivyako, na wote sheria inasema lazima muendelee hata kama mmeachana naye.
Nadhani Lofty, hakuna mtu anaingia kwa ndoa akitarajia itaharibika. Au sidhani kuna mwanamke mwenye anaweza ingia kwa ndoa kwa matarajio ya biashara. Kila mtu anaingia kwa ndoa akitarajia itadumu na itaishi milele.
Ehe.
So kwa ile kutengana inakuanga tu bahati mbaya, na hakuna mtu anaingia kwa ndoa kibiashara ati atoke hapa aende kwingine ikuwe ni pesa anaendelea kutafuta.
So huu mtoto wangu huyu nitangetange naye, nije naye, nilimzaa na Lofty, niende kwa Oscar nikakae naye, nitoke na mtoto wangu, Oscar endelee kumlipia, nitoke naye niende kwa Jackson, nitoke naye na kwa Jackson. Sheria inasema tu utamlipa tu kwa, hata kama si wako Jackson.
Maana ni sheria. Maana ni sheria.
Sasa mimi natangatanga naye kwa wanaume watano, wote waendelee kumlea huu mtoto wangu, hivyo ndio inafaa kuwa.
Unajua sheria pia inaangalia circumstances. Unajua kwa hii Court of Appeal decision, koti iliangalia hiyo circumstance ya hiyo saa. Wakati mwanamke anapoendelea kwa mwanaume mwingine na huyo mwanamume anachukua majukumu ya ule mtoto, tena kutakuwa na uamuzi tofauti na huu uamuzi wenye tunaongelea saa hii.
Aha, safi. Naam, Oscar, nafikiri tupate kisa chako kiduchu tu, maana tumepata msingi wa huu uamuzi na sheria isemavyo.
So, yes.
Wewe uamuzi wa kwamba najua mapenzi yalicheza sehemu kubwa sana, lakini maswali mengi watu wanajiuliza iwapo chochote kinaweza tokea, utakuwa hiari kuendelea kulea hawa watoto watatu ambao mke wako alikuja nao kwako hata kama mmeachana, kwa mfano?
Kwanza kabisa, ukilichukulia hili jambo, ukimchukulia mtoto kama mzigo, tayari ushapoteza. Mtoto sio mzigo, mtoto ni jukumu. Ndio maana wakati nilikutana na mke wangu na akanieleza kuwa na mtoto, ningeitazama katika ile mtazamo wa mzigo, ingekuwa mzigo mkubwa sana, maana hata si mtoto mmoja. Lakini kwa hiari yangu nilichukua hiyo jukumu. Kama mwanaume inachukua ujasiri mkubwa sana kujitwika hilo jukumu la mtoto ambao sio wako, na umpende, umlinde na umpe kila kitu anachohitaji, elimu, matibabu. Na wajua maisha si elimu na matibabu tu. Kuna pia ile pengo la baba ambalo lazima uizibe, na sio rahisi. Kwa hivyo kwangu ili jambo la, nikirudi nyuma kidogo tu, Nilisema inakata mbele na nyuma. Na vile, yes, na vile ulivyosema kuna wale wanawake ambao watai abuse hiyo.
Naam, ni kama msumeno huo uamuzi.
Kuna mwanya kidogo katika huo uamuzi. Ukiangalia kuna mwanya kwa sababu vile wanasema sheria ni sheria tu. Ukija kwangu alafu tunatafuta maneno kidogo tunaachana, unaenda kwa mwingine, inakaa kama extortion. Sijui extortion nitoje kwa Kiswahili. Na pia upande mwingine itawa discourage sana wanaume kuwa na ile commitment ya marriage. Maana nikishajua ndio nipeleke kotini niwe na ile responsibility ya kusaidia watoto ulikuja na wao, itakuwa vigumu sana kwa mwanaume kukubali na watoto wako kwanza, na itakuwa pia vigumu sana wanaume kucommit ile legal marriage. Unajua kukaa na mimi sio eti tumeoana. Kuna zile procedures, either tuende kwa AG ama tufanye harusi ama jambo kama hilo. Kwa hivyo ni sheria nzuri, inajaribu kufunika yale maslahi ya mtoto, lakini nayo pia inafungua mianya mingine ambayo pia naam.
Naam, naam. Inafungua pengo la kuweza kudhulumiwa nyewe wanaume.
Yes.
Labda kwako pengine mlikaa chini na mke wako aliyekuwa mpenzi wako enzi zile kabla ya kumuoa, mkaandikishiana kwamba ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi iwe hivi, ama ilikuwaje? Labda turegeshe nyuma kidogo.
Sisi hatukuandikishana, maana mimi nina ile dhana kwamba hata tukiandikishana kwenye karatasi, kama sina hiari ni karatasi tu. Hata harusi watu wanaenda wanafanya harusi na baada ya hapo na certificate ya AG, lakini wanakuja baadaye wanaachana. Kwa hivyo ni hali ya moyo wangu. Nikisha kubali, alinieleza na mtoto, na pia mimi katika ndoa yangu ile niliyokuwepo nilikuwa na mtoto.
Aha.
Kuna ule uwazi, unaniambia nakuja na watoto watatu, wawili ni wake wa kibiolojia, yule mwingine anaitwaje, yule adopted.
Ni wa kumchukua tu, wa kumlea mtoto, wa kumlea.
Naam, naam. Na akanieleza na nikaelewa. Na nikamwambia sawa, mimi nikijipima mizani yangu naona nitaweza. Na nikamkubali.
Hebu tumpe kengele Oscar bana, si mchezo.
Na nikakubali.
Kazo, huwezi kumpigia vigelegele Oscar. Naam Oscar, eh?
Kwa hivyo kuanzia mwanzo nilikuwa na ile taarifa kwamba ninajiingiza wapi. Na pia kwake nilimweleza usiwe ni kama ni mtego kwangu. Eti maana umekuja na watoto nimekubali tuandikishiane ile. Maandikishiano ni karatasi tu vile nilisema. Lakini tunapoendelea katika ndoa, create ile environment pia mimi ninahisi sijakosea ama sijajifunga kuja kukuchukua na watoto wako na kuwapenda.
Naam Oscar, pengine mlioana mwaka gani? Kwa sasa ni miaka mingapi mmekuwa pamoja? Watoto walikuwa umri gani ukiwachukua? Na tangu hapo mpaka sasa kuna changamoto yote imejitokeza
Tulikaa muda mrefu kabla ya kuingia kwa hii ndoa, maana yeye alikaa miaka 9, mimi nilikaa miaka 5. Na hapana, wakati alitoka kwa ile ndoa nyingine na mimi nikatoka kwa yangu.
mkichumbiana ama?
Kwa hivyo tukajuana, ile inaitwa dating, tukachumbiana miaka 2 na tukaoana, tunaenda kumaliza mwaka moja unusu sasa.
Aha, aha.
Naam, alikuja na wale watoto walikuja na wao, vile nakwambia niliwajua hata kabla hatujaelewana, hatujafanya ndoa. Na tukakaa chini nikaunda ile uhusiano inaitwa rapport. Maana sisi wawili ni watu wazima, sisi ni watu wazima, tunaweza amua tunaoana leo na tunajipanga kule mbele.
Ule mwingiliano ule. Naam.
Lakini watoto wanahitaji ile kuarifiwa, kupendwa, ile anielewe ninakuja kivipi, maana ni watoto wakubwa. Yule wa kwanza na miaka 12 anamjua babake wa kumzaa na anajua yale mambo yamefanyika. Kwa hivyo siwezi kuja tu alafu niingie na nimwambie kutoka leo mimi ndio baba, niite baba na nimekuwa baba. Hapana. Nilianza uhusiano na wao pole pole, na hata sikuambia waniite baba, niliwatreat ile in a way wenyewe wakaanza kuniita baba, maana nilikuwa baba kwao.
Kuandaa. Aha. Aha.
Naam.
Naam. Aha. Bikazo, kwa sekunde 30 labda unasemaje kisa chake?
Swali langu nakuuliza wewe Lofty, je, kuna wanaume kama huyo?
Mimi kwa nini wasiwe na Oscar ni mwanaume?
Na mbona basi zimewekewa sheria kama kuna wanaume?
Sheria zimewekwa, maana kila soko lina wenda wazimu, au sio? Tutachukua pumziko hapo hapo kwa wenda wazimu, manake ni huko sokoni, si hapa kwenye gumzo. Hapa sote ni timamu, ndio maana tunaomba mchango wako kwenye mitandao. Sema nasi, je, unaunga mkono uamuzi huu wa mahakama kwamba mwanaume akisema nalitia gua silitoe, amlee mtoto hata kama sio wake bora, alikuja na mama aliyemuoa awali hata kama wamekosana? Salia papo hapo, tukirudi tuko na Brenda Kazo, huyu ni mwanasheria katika kitengo cha sheria ndani ya FIDA. FIDA yasemaje? Usiondoke.
Furahia maisha bora.
Boresha maisha na bima. Kifo ni lazima, japo hakitabiriki. Pata bima ya matanga ili kuepuka na wasiwasi na michango isiyo na maana unapompoteza mpendwa wako. Bima hii husimamia gharama zinazohusiana na matanga.
Pata bima ili kuhakikisha yote yatakuwa sawa.
Biashara yako. Chukua bima leo.
At the first sign of pain, you need a solution that you can trust. Try Panadol Advance. With Panadol's Optizorb formula, the tablet absorbs quickly and starts providing fast and effective pain relief you can trust. Try Panadol Advance.
Let's get straight to it, ready for whatever. We gon' ride, line 'em up, let's go toe to toe. Tell 'em pick a side, put in work. We don't play no games, watch him running high. Savage mode, we gon' keep it G, yeah, you know.
When cooling down is easy, this easy. Nice. You even took it with a smile.
What about yours?
Perennial insecurity has dealt a major blow to education in Baringo County.
Insecurity has really crippled the education seriously.
Kuna mwanafunzi ambaye alikuwa kidato cha tatu aliweza kuuliwa hapa juu kwa milima.
6 of the schools cannot open because 2 are vandalized by the bandits and they are occupying them. In fact, they are staying in the compounds.
Tumekuwa na walimu wenye wametoka nje na wakija hiyo shida ikitokelezea hawarudi tena.
Hakuna masomo kwa sababu tumehamahama.
Several schools are yet to reopen after parents and their children deserted the volatile areas.
This is the beginning of the first term. We have not yet received learners. They have not yet reported.
Hi, my name is Dolly Quinta Mungai and I have dyslexia, and having dyslexia has taught me that I can achieve and be anything that I want to be. Dyslexia is a coordination disorder. So basically you might muddle up numbers, letters, you might find it difficult to read certain things that you're unfamiliar with. We need to understand that everybody is different. We are all here on an individual type of mission, on a purpose. So we should let that glow and that shine and not put everybody in the same box.
Do not hold back in any situation. Eno gets to work on the 6 symptoms of heartburn fast.
What? You do know you said all of that out loud, right?
If symptoms persist, seek medical advice.
On this week's episode, we go all out. Out of doors, that is. We seek out a different zip code above the forest.
Most commonly, we are famous for our longest zip lines in East and Central Africa.
How long is that?
It's 430 meters, if I'm not wrong.
And experience some magic in the Maji.
The park has over 40 different obstacles connected into one that people get to play with. And yes, you are absolutely right. This is the first and only aqua park in Africa.
Join us as we make some rapid decisions and get into even more water.
We have water glides. There is nowhere else you can get a natural water glides except at Rapid.
Yes.
Yes, so we are unique and we are private.
Safety is everything in the best of outdoor recreation.
For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Kamata Ploti na 349K. Call us on 0790 300 300.
Mimi napinga hiyo story, naona kwamba hakuna haja nilee mtoto sio wangu, then ukioleka place ingine uende ulelewe mtoto wa mtu mwingine. Sisi kama vijana tutafinyiliwa sana, ama wanaume tutafinyiliwa sana, kwa sababu naona hawa watu watatutekea advantage na hatutaweza kujitoa kwa hiyo. So mimi napinga hiyo story sana.
Mtoto anajua baba ni wewe, na kama anajua baba ni wewe, sioni makosa jaji kuamua hivyo, ingawa ni gharama kubwa kwa wanaume, lakini ikiwa mwanamke huyu ataolewa, ni haki mtoto huyo kulipiwa na huyo mwanaume ambaye alimuoa. Lakini ikiwa huyo mwanamke hataolewa tena, kisheria huyo mtoto anastahili kuwa wako, kwa sababu anajua wewe kama baba yake.
Mimi nachukua ama naunga hii kesi ya kwamba ati ukipata mama na mtoto, huyo ni mtoto, unafaa kuchukua mtoto wako na inafaa kuwa your duty.
Na hiyo ni kesi ambayo inaitwa landmark victory na itasaidia watu.
Naona wanaume ni kufinyiliwa, tunafinyiliwa. Juu hata saa ingine wanalenga watu wako na mali, saa ingine anakuja unamuona mtoto, alafu mwezi mmoja anatoka, unaanza kulea huyo mtoto. Mimi kwangu naona inafinyilia wanaume sana.
Pia jambo moja naweza kuambia wamama wenye wako na watoto, wakati mnapojuana na jamaa ni vizuri mwambie uko na mtoto ili isikue a surprise kwake.
Haya, safi. Kuna jamaa mmoja pale amesema kwamba huu ni uamuzi wa senchari wa karne, alafu Oscar ukasema yule hajaoa. Kwa nini umesema hivyo Oscar? Unasema hajui uchungu wa kulea.
Si hata uchungu wa kulea. Unajua ni rahisi kuongea ukiwa nje. Kama hujaingia ndani uhisi ile joto iko kule ndani. Unaweza shangilia. Kwa hivyo kama mwanaume, as much as nina mke ambaye nimeoa na watoto, lakini nimejifunza sishangilii tu, ninashangilia kwa hekima.
Unafanya tathmini na hekma.
Naam.
Naam, wacha nisome mbili tatu kwenye mitandao alafu turudi kwenye mdahalo wetu. Titus anasema ule ni unyang'anyi, ule extortion na ulaghai pia anaongezea. Alafu John Sami anasema mmoja alinijaribu, kwa hilo mimi sitalea. Hiyo inawafanya wanawake kuhanya wakijua mahakama itawatetea. Kuhanya ndo nini hapa? Haya, Mr. Behavin Korea anasema mtoto hajafanya chochote jameni, kwa nini tumwadhibu kwa makosa ambayo hakufanya? Ni rahisi tu namna hiyo Lofty. Asante sana. Empire anasema ehe, hata ukiacha mtu pia wewe mwanamke wako akiondoka na mtoto si huko kwingine ataenda kulelewa, kwa hivyo nilee pia. Aha. Jeff Odhiambo anasema mtoto wa mtu mpe nami, nina mke na mtoto sio wangu, lakini huwa namwambia mamake babake akimuhitaji ampe. Haya, makubaliano haya. Asante sana. Sema mtoto hana shida, mama ndio utagundua kwamba baadaye huwa ana communicate na yule mzee wa kitambo, sababu ana find out kwamba watu wengi hawapendi wanawake kama hao kwa sababu hiyo. Wa mwisho kabisa ni Daktari G Wainaina anasema haya, sawa, sijampata hapa, nafikiri ametupa kidogo michongo ambayo si mzuri kwa watu hewani kutazama. Naam. Beatrice, nafikiri ulikuwa umegusia kitu wakati wananchi wakizungumza pale kwamba kuna wakati ambapo sheria itaingia kati kumtetea mwanaume iwapo kutakuwa kuna faida mara mbili, faida kwa mkupuo kwa huyu mwanamke, kaolewa hapa katoka anapata mbili, anakuja kwa Lofty anapata tatu. Hiyo sheria inakwendaje? Hebu tutoe taka masikioni.
Naam, Lofty, kama mwanaume uko na evidence kwamba ule mwanamke ameolewa na mtu mwingine na ule mtu anachukua majukumu ya ule mtoto ambaye umeambiwa ulee, tena unaweza rudi kotini useme unasaidia ule mtoto kwa yale majukumu na tena kuna mwanaume mwingine, kwa sababu tena kuchukua pesa kwa wanaume wawili, hiyo tena inaitwa unjust enrichment, hiyo ni kama utapeli.
Aha.
Kwa hivyo bado sheria si ati sheria iko ni laini moja, pia inaangalia circumstances zenye ziko kwa hiyo hali.
Huo ni utapeli.
Hiyo ni utapeli kuchukua pesa kwa.
Lakini wako wengi, mbona hamwashtaki mkawafunga jameni Beatrice?
Unajua sheria lazima we mwenyewe uamue uende kotini, lakini sheria haiwezi kuja kwako nyumbani iangalie maslahi yako. Lazima we mwenyewe uamue ujipeleke.
Ujipeleke mahakamani.
Ni kama hospitali, ukiwa mgonjwa na uko nyumbani hakuna daktari atajua ni mgonjwa, lazima uamke na uende hospitali.
Aha. Kadzo, kabla kuja kwako wanawake, naona ulimi unakuwashawasha.
Hata hauniwashi.
Haukuwashi. Oscar, nataka kujua tu, je, yule mume wa zama wa mke wako sasa yuachangia katika malezi, huwa yuajitokeza tokeza ama alitupa jongoo na mti wake akasema chukua Oscar, mimi sina haja kabisa?
Ni kama kwanza unaisoma akili yangu, kwa sababu ni akili ama nini?
Mawazo yako
Yes. Kwanza kabisa ni rafiki yangu.
yule bwana.
Naam.
Ehe.
Na ukiangalia hii sheria ilitarajia kwamba ukiachana na mtu mnakuwa maadui, amewaacha watoto, kwa hivyo yule jamaa mwingine anachukua na mambo kama hayo. Mimi nampa heko sana yule jamaa, baba ya watoto wetu. Maana tulikaa chini naye, tulikutana hapa mjini kwenye hoteli, tukaongea, akamwambia basi watoto ni wako kibiological ni wako, na mimi ndio baba ninayekaa na wao.
Kibiolojia.
Tutawasaidia vipi? Na sisi hukutana mara kwa mara, tumekutana siku 3 zilizopita. Tunakaa chini, tunakunywa chai, tunaongea. Akienda shule kuwaona wiki hii, mimi naenda shule wiki nyingine. Midterm akienda anawachukua, mimi ninawapeleka. Kwa hivyo tuna uhusiano mzuri.
Maana walipoachana na yule mke si kuwepo na watoto hawakuwepo.
Mm.
Kwa hivyo sisi hatujihusishi na yale. Na najua hata ananitizama.
Mm. Sasa hivi.
Ni rafiki yangu, hata nilimwambia nitakuwa hapa, nikamwambia nitakutaja hiyo story ipo, najua lazima unatajika mahali pale. Kwa hivyo sio lazima muwe maadui eti maana mliachana na mtu na watoto hapo.
Naam. Ehe.
Sisi ni marafiki, anakuja kwangu, naam, anatutembelea, ananiletea mayai, ana kuku nyingi sana kwake.
Yuaje kuwatembelea? Mm.
Kwa hivyo ni rafiki. Kwa hivyo hajanituka ule mzigo wote eti ni mimi ninafanya kila kitu.
Aha.
Mara mingi sana hata watoto wakija wanaenda kwake, wanakaa kwangu kidogo. Kwa hivyo nikiangalia hii sheria pia ingepatiana ile allowance. Sio kila mtu ni adui na mwenzake.
Mm. Naam.
Sisi marafiki.
Bikazo, kuna hatari gani hapo? Maana najua wewe pia ni msumeno kivyako.
Kuna hatari, lakini ngoja mwanzo. Unajua zama za kina babu wacha hizi sheria walizokaa wakatunga wenyewe wakashikwa na njaa wakaenda wakala.
Mm.
Lakini kuna zile sheria za kina babu. Nikiwa niko mimi msichana nimezaa, sinajulikana nilizalia kwetu.
Mm. Mm.
Sasa nimeleta kijana anataka kunioa mimi.
Naam.
Basi nilikuwa naketishwa na nyanyangu.
Mhm.
Anataka lieleweke vizuri.
Mm.
Nyanyangu ananiuliza, je, huyu babake mtoto akija tumfanyeje? Mimi mwenyewe kwa kauli yangu nasema alinitia mimba na akanikataa, na mimi simtaki na yeye hanitaki, yamei.
Yameisha.
Huyu atakayekuja ameambiwa basi huyu ujue ana mtoto.
Eh. Mhm.
Utafanyaje? Pengine na yeye nishamweleza na akakubali. Inabidi alipe mahari, pili anunue mtoto.
Kweli, kweli hilo nalifahamu.
Na akinunua mtoto basi kuanzia saa hiyo mtoto sio wa yule mtoto, mzizi umekatwa, mtoto ni wa huyu.
Mzizi unakatwa. Hakuna kufuatana fuatana tena.
Hakuna, imeisha.
Ehe.
Sasa amechukua hiyo vile alikuwa anasema ng'ombe na nini na kamba yake.
Na kamba yake.
Sasa mimi nimekuwa mke wa mtu na mtoto, na yule amembeba kama mtoto wake, japo si wa kumzaa, lakini amemjukumia kama vile Oscar alivyosema.
Maana shamlipia. Eh. Mm.
Hatari iko kwa sababu gani? Kama yule baba aliyenizalisha mimi analipa school fees, na huyu aliyenitongoza upya naye analipa naye. Ukumbuke kuna leo na kesho Lofty.
Mm.
Huyu mtoto atakuja kukua kesho, kesho kutwa vizuri awe msichana.
Mm.
Sasa mimi mama nimeletewa kilemba, lakini nina wanaume wangapi?
Mm. Wawili.
Nani nitampa mahari? Nani atachukua mahari?
Swali zuri.
Manake tunafanya vitu lakini hatuangalii kesho.
Na hutamjibu. Eh.
Sijakataa watu wanashirikiana.
Mm.
Na ndio maana siku moja maiti ikabaki Kilifi, haijulikani kazi kwa wapi, kila mmoja anasema ni wangu.
Huu mke ni wangu.
Sasa tunapenda sana, tunarahisisha mambo, tunalainisha mambo, lakini yanafika kilele.
Lakini wewe huoni ugumu unajua
Babu nisikize, yanafika kilele, yanaleta shida.
ungekuwa karibu nami najua ungenipiga kofi, lakini Bikazo,
Tena wajua kama kawaida, maanake sipendi kutelelwa.
sasa nikuulize Kazo, uchumi wa kitambo si wa sasa. Kwa hivyo nafikiri ushirikiano huu unakuja sababu ya hali na mambo yamebadilika, si kama kitambo.
Uchumi wa kitambo si wa sasa. Kwanza uchumi wa zamani haukuwa na pesa, ulikuwa na neema tu.
Naam.
Huu uchumi wa sasa una pesa mchanganyiko, haijulikani ya sultani wala ya Muhammad ziko, lakini zimechanganya watu. Saa hii wengi wanalea watoto sio wao, sio wao.
Kwa kutojua ama kwa kupenda.
Ikawa ni kwa kutojua, ikawa ni kwa kutopenda. Mimi kama nina watoto, yule anayetaka kunioa mimi aridhike na mimi, pili aridhike na watoto.
Mhm.
Nikilala na njaa mimi alale na yeye, na wanangu pia walale na njaa.
Naam.
Ili alinipenda mzizi wote, alifanya nini?
Aliukata.
Aliupenda. We niambie leo hii Oscar ananihudumia pamoja na wanangu, lakini kuna kijiempesa bado chaingia cha yule Yusufu. Siku moja Yusufu atasema na mimi basi sitatumana pesa, nataka kuja kula hapo.
Arambe ukwaju.
Haya, na mimi nami nitafanyaje? Wewe niambie, utamnini mtu mnawirishe, umfanye nini usipomnaramba mkwaji?
Haya, maswali mawili pale.
Naam. Naam.
Kuna swala la nani atachukua mahari, la pili ni huogopi kwamba labda ataomba ukwaju yule Yusufu.
Naam. Acha nimjibu Kazo. Kwanza kabisa, mke wangu Mkikuyu, na kuna zile taratibu za Kikuyu, kama mtu alikuwa ameolewa lazima ulipe ile mahari na zile procedure ambazo zote nilifanya.
Naam. Mm. Kwa wakati wa Rora Show.
Naam, nikaambiwa alikuwa ameolewa lazima urejeshe.
Mm.
Nikarejesha.
Ukarejesha mahari.
Naam.
Aha.
Na baada ya hapo baba mzazi wa msichana akaniuliza, unajua huyu msichana na watoto?
Mhm.
Nikamwambia naam, wako hapa nawajua. Akanitwika yale majukumu.
Mm.
Lakini na mimi sasa kwa maongezi yangu na yule jamaa, as much as ninawapenda watoto sana, I can never give them the biological fatherly love.
Okay.
Ile unastahili. Alafu hawa ni watoto walikuwa wakubwa, wamekuwa na uhusiano na baba yao. Kwa hivyo niliona as much as nimelipa, sikutaka kuwa cut off ile nianze kuwa poison ama ile kuinsist mniite baba yule jamaa akae kule kando. Nikamembrace. Na ukiwa na ile kwa kimombo inaitwa ukiwa self aware na mke wako pia ni self aware. Mimi sina uoga hata kidogo. Hata akinipigia simu ananiambia nimeenda kutembea nyumbani, kama unamjua mke wako na kama mnajua zile taratibu mmeweka na pia mke wako anakuelewa, halijai nipita kwenye akili yangu na pia siwezi litarajia kwangu.
Oscar.
Mahari, upande wa mahari, kwa mfano mmoja awe ni binti, mtagawanya?
Upande wa mahari, naam, mimi wacha niseme hivi, as much as nilichukua wale watoto, Mungu amenibariki kivyangu. Pengine mtu mwingine anaweza kuwa na itilafu, siwezi anza kupigana na mwenzangu maana ya mahari. Ushasikia? Eti watoto wanaenda, sasa hivi nina mtoto wangu na yule mama.
Naam.
Itakuwaje sasa eti wakati mtoto anaenda kuolewa, tuko pale tunavutana, tunashikana mashati eti yo mtoto ni wangu, mimi nachukua mahari. Haya ndio mambo yanafanya watu wanakosania vitu ambavyo haviko. Kivyangu mimi.
Kivyako Beatrice na
Lofti, haya maneno yanaongelewa na Oscar tu.
lakini
Lakini katika miji na vijiji babu kuna wakamoto. Hati tena anasema hati naweza azampigia amwambie nenda kwa nyumba. Babu we, hata Yesu mwenyewe alimchagua yule mwanafunzi akasema utakuwa mmoja wa, na alimsaliti.
Usaliti upo. Naomba nimjibu tu kidogo.
Roho ya binadamu bwana imechomwa na ugali na sima na maji ya baridi na moto.
Kuna ile wanasema kwa kimombo lofty,
Naam.
Wewe
You get what you expect. Na ukiwa umeweka ile mikakati, maana kwangu as much as nimempa ile allowance ya kurelate na mimi, sijaiweka tu ile kiujinga ama ile kwa kiolela kutokielewa.
kiholela holela.
Pia kuna mahali anajua hawezi fika.
Kweli.
Hata ile kuja kwangu haji tu ananisurprise amekuja. Lazima aniarifu.
Ameshakuja Oscar bana.
Sasa hapo umesema
Yes, lazima aniarifu aniambie naja. Akifika kwenye gate lazima nipigiwe simu.
Maana ni himaya ina simba wake ile, na yeye ni mamba ako majini, wewe uko mwituni.
Naam. Naam. Lazima apige simu niambie niko kwenye gate, naweza niambia ingia, pewa kikombe ya chai nakuja.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile, wacha niseme ni kuna misingi nimeweka na taratibu, na jambo sikuwa nimemtajia, hakuna siku anakuja kwangu anakaa na mke wangu chini wanaongea.
Kuna misingi. Aha.
Mara mingi akija mke wangu yuko upstairs. Yeye anakaa chini na watoto wanajivinjari, wanaongea, msichana wa chai anampa chai kidogo.
Kahawa.
Oscar, mimi sipendi,
Hakuna siku ameongea.
Apendi.
Yeah?
sitaki.
Endelea kutopenda vitu
Wewe hujui Lofti wewe. Ni rahisi.
sijui nini.
Juzi juzi hakukuwa na mwanamume hapa ameshtaki kotini halipwi na wanawe.
Akasemaje?
Na akasema niliwasomesha nini sioni chochote.
Naam.
Ni vitu tunavisema rahisi, manake hii ni mada Gumzo la Sato kila Jumamosi saa 12 mpaka saa 1. Lakini nyumba zinalia.
Ni kweli.
Wengine hawawezi Lofti.
Lakini Oscar anasema ameweka misingi.
Wengine mimi ni haya ni yake bwana, mlima Mwangea haufanani na Kilimanjaro bwana. Haya ni yake.
Na
Wengine hawawezi hata kwenda kotini Lofti.
kweli.
Wako lakini wanashindwa.
Kwa hivyo unataka Oscar afanye nini? Because
Si ati nataka Oscar awe na mipaka na ule mwanamume. Dume dume siku zote halirambishwi ninio bwana. Hati ng'ombe hii apita ati mimi niliacha vinaenda wapi babu we babu we. Tena amevinawirisha hivi ya nani? We.
Bikazo, shikilia hapo hapo. Beatrice, tunakuja kwako maana kuna sheria imetajwa, sijui kama inaweza saidia katika labda ugavi wa mali, watoto wamepata kazi, mimi pia niliwalea nipate kitu, wakinikataza naweza enda kotini hata kama si wangu, maana niliwalea. Hayo yote ndani ya Gumzo la Sato, tutajadili mada nzito hii ya kumlea mtoto asiyekuwa wako. Zungumza nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato. Sema nasi, nikirudi jumbe zaidi, mdahalo zaidi, usiende mbali.
Guys, guys, lipstick is for mommy, not the wall. I said pick one each, one. Aww. Children, they are cute no matter what they do, but there is nothing cute about fever. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in just 15 minutes. Trust Panadol Baby and Infant to work on fever fast to bring back their cute smiles.
Red Bull gives you wings.
For an exclusive fragrance experience, Try Nivea Men Deep Impact Body Lotion with a long-lasting woody fragrance, deep moisture, and a fresh skin feel. Make an impact with Nivea Men Deep Impact. Nivea Men, it starts with you.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
7 tayari walikuwa wamepelekwa mochari, walikuwa wameaga dunia. Watano wao ni wanawake, wawili ni wanaume.
Watu 8 wapoteza maisha wakati basi la waombolezaji lilipogongana na lori Mai Mahiu Nakuru.
Tumeweka mama Martha Wangari Karua, si mumeona? Wamama mlifurahi? Wamama mna furaha? Sasa upande mwingine kuna vijana ambao mimi nakuja kuweka sasa. Hii vita ni ya kina mama na vijana.
Kadi ya Martha Karua ndani ya Azimio ya wasisimua wana Kiambu katika ziara ya kusaka kura za mlimani.
Hata akipakwa rangi mutafikiria ni mwingine. Hata akinyolewa nywele awekwe wigi mutachanganyikiwa. Si huyu ni yule tulikataa mwaka wa 1997?
Tiketi ya madharau walikuwa na sisi, wakatapeli Jubilee, wametapeli Azimio, ati wanaweza kuja kututapeli sisi.
Tiketi ya Karua yazidi kuzua tumbo joto kambini Kenya Kwanza, siasa zikirindima katika makaribisho ya Rigathi Mlimani.
Because they are not campaigning, I've not heard them come out strongly to say they want to become, they are seeking our votes.
Na misuli ya wagombea huru wa urais zaidi ya 35 yatiliwa shaka, sheria na mwongozo utakuwaje debeni?
You know, there's this notion that golf is difficult.
If there is one thing that you will pick up from golf, it's patience, persistence and focus.
Advice that I'd give to people who want to start playing golf is to start.
And I assure you, you'll be addicted before you know it.
The Kenyan coast is changing. Think of the potential and promise of the North Coast region and beyond.
Garsen, Witu, Lamu.
How to get the most out of it and fast.
Mimi ni kwa wanaume wote ambao wanalea watoto wasiokuwa wao. Karibu kwenye Gumzo la Sato. Hii leo tukiwa tunajadili mada nzito, wengine wakasema ni kiazi moto, lakini tutakimeza hapa kwenye Gumzo la Sato, maana tuko na Kadzo Ndundi, yeye anatusaidia kumeza kiazi, mshauri wetu wa ndoa.
Tumeze.
Alafu tuko na Oscar Musonya, kisa chake kimewagusa wengi, wengine wanasema huyo Oscar ndo twamtaka, tuje tubanane tuwe watatu wawili. Alafu Beatrice Maina ni mwanasheria, anatuelekeza kuhusiana na sheria na uamuzi wa mahakama ya rufaa kwamba ukishikana na mwanamke, iwapo alikuja na mtoto, hata mkikosana utamlea hata kama mtoto hakuwa wako. Alafu amejiunga nasi kwa njia ya Zoom Brenda Kadzo, ambaye huyu ni mwanasheria katika shirika la FIDA. Karibu sana Brenda, unatusikia?
Nawasikia.
Asante sana. Kwenye mitandao sema nasi, nitakuwa nasoma jumbe zako. Kabla ya kwenda mapumzikoni, Beatrice, ulikuwa unasema kuna hoja imejitokeza ya makubaliano kati ya mama na baba, si lazima yawe ya kisheria, yana mshiko gani?
Naam, sheria imejaribu, unajua sheria kwa wakati huu si kama zamani, wamejaribu kufanya, mnaweza kubaliana badala mwende kotini, mnaweza tengeneza agreement katikati yenu Inaitwa Parental Responsibility Agreement. Kwa hiyo agreement mnaweza ipeleka tena kotini ikue yani ikue adopted kama a judgment ya kotini. Ama pia badala ya kuenda hata kotini ikuwe adopted, kama hamna mkwaruzano, nyi wenyewe muendelee tu kuifuata. Na najua hata kuna wengi nimesaidia kwa hiyo njia. Badala tuende kotini, naambianga mtu akikuja kwa ofisi yangu namwambia kama unaona mnaweza sikizana, kama mnaweza ongea, kuja mniambie mnataka hivi na hivi. Na najua hata wengi wananitazama wale nimesaidia, na naona kwa kweli inasaidia, na wengine hata wananiandikia ujumbe wananiambia kweli Beatrice, hapa ulinisaidia kwa sababu hii agreement inafuatwa na naona kuna amani.
Kwa hiyo si lazima kotini.
Si lazima.
Aha, wacha tumlete Brenda. Brenda, hebu tufahamishe labda kesi za aina hii. Mwanzo kabisa labda nipate kauli yako na mtazamo wako wa huu uamuzi wa mahakama ya rufaa uliotolewa. FIDA mliupokeaje ama mlihusika katika kusukuma hii kesi?
Sisi kama shirika la FIDA, kesi kama hizi si geni kwetu. Mara kwa mara unapata kuna kesi nyingi zinazokuja, lakini kwa uamuzi huu ndio ukawa ni tofauti kulingana na zile ambao huwa tunapata. Katika huu uamuzi, vile Beatrice alipotangulia kusema mwanasheria, ni kwamba koti inazingatia the best interest of the child, yani azimio njema kwa mtoto. It's not about wazazi wa watoto wala mume wala mke, lakini ni kwa ule mtazamo ambao mtoto atakuwa nao in the future. Na katika huo mtazamo koti inaangalia kwamba the child amelelewa na huyu mwanamume, amemuita baba, aka assume parental responsibility. Sasa ile acquired ama assumed parental responsibility ndio inachangia koti kusema kwamba mtoto huyu baba alichukua majukumu, na hata hivi sasa katika uhusiano umeharibika, aendelee kuchukua hayo majukumu. Maanake katika kulingana na yale malezi aliyokuwa amempa ni kama babake wale watoto. So sisi kama shirika la FIDA tunaona the best interest of the child. Hata ukasikiza the African Charter, ukasoma the Convention on the Rights to the Child, the well-being ama ile azimio njema la mtoto ndio inatangulia kuangaliwa, vile wakili mwenzangu alivyotangulia kusema. Kwa hivyo hili sioni kama kuna ubaya kwa vile koti ilivyoamua, isipokuwa kwamba it is in the best interest of the child.
Aha. Kwa hivyo hayo majukumu yanaanza wapi, yanakomea wapi? Maana majukumu ni mengi, kuna shule, kuna nyumba kumlipia, kuna vitu vyote, yanaanza wapi kuishia wapi, Brenda?
Ukiangalia katika constitution yetu ya 2010 inasema kwamba majukumu ni 50-50. Lakini hii majukumu 50-50 inategemea, ndio maana unapata hata kama mambo yanakuwa kesi zinaamulika, wanaangalia mapato ya mama, mapato ya baba. Ikiwa leo tumetengana, je, mapato ya baba ni yapi? Ndio pale unapata mtu anaambiwa akipeleka makaratasi kotini kama evidence, anaweka kitu kinachoitwa affidavit of means. Yaani kueleza kotini majukumu yangu kama mzazi ama yale mapato yangu, hapa ndo pale ninapoweza kusimamia. Na mwingine pia anaambiwa both mke na mke wanaweka affidavit of means kotini kuonyesha koti kuwa this is what I can earn. Sasa kulingana na yale makaratasi yanawakilishwa kotini, koti inaweza kuamuru mama pengine achukue, yeye ndo pengine ako na actual custody, yule ambaye anaishi na mtoto, the actual custody.
Naam.
Pengine wewe ni mama umechukua majukumu ya kuishi naye, kwa hivyo utapatiwa wewe uweze kuangalia maybe mama aishi na mtoto atalipa rent, na pengine baba sasa yeye ana hiyo legal custody ya mtoto, yeye pengine atapatiwa majukumu kama school fees, kama pengine medical care.
Kwa hivyo Brenda, nikukatize kidogo, anayefaa kulipa kodi ya nyumba ni anayekana mtoto ama manake siku hizi wanawake anakwenda na mtoto alafu ananilazimisha mimi nilipe kodi.
Kila kesi
Kodi ni ya nani? Nani mwenye mtoto ama asiye na mtoto?
hiyo koti itaamuru kulingana na vile ambavyo kesi itawakilishwa mbele yake. Ikiwa wewe ni mama na wewe ndio kuna actual, vile alivyosema, wewe ndio day to day unaishi na mtoto na koti inaona ni wewe ndio unaishi na mtoto, majukumu hayo yanaweza kupewa wewe kama mama, wewe ukilipa rent ya hiyo nyumba. Navyosema parental responsibility is a shared responsibility, kumaanisha sote tuna majukumu.
Naam.
Wewe una 50 yako na mimi nina 50 yangu.
Brenda, kuna swala limejitokeza hapa kabla kukupumzisha kidogo, kwamba kuna wanawake ambao wamebadilisha hii kuwa ni chumo na kuwalaghai na kuwadhulumu wanaume. FIDA mnaingia wapi? Maanake kuna fununu na malalamishi kwamba FIDA inatetea mwanamke, mwanaume hamumtetei. Kwa hivyo kikitokea kisa kama kile, mwanaume anaendelea kuumia tu. Mwanamke anakuja kwangu, anachukua kidogo, anatoka na mtoto, anaenda, mimi nazidi kumlea, anakwenda kwa Oscar, Oscar analea. Kesi kama hizi mnazitatua namna gani FIDA?
Mara nyingi wakija FIDA huwa tunaita waje kwa mazungumzo. Hayo mazungumzo ndo yale ambao wakili alisema kuwa kuna parental responsibility agreement mna sign. Mwanamume anakuja, mwanamke anakuja, kuna mtu katikati anaitwa mediator anayekaa na wote wawili, anawasikiza, wanaelewana. Ikiwa wewe unataka mimi nilipe rent na wewe utachukua school fees, tunaelewana, tunaandikishana na tunatia sahihi. Tukimaliza, tukiona mambo kama hayo hayatufai, tunamwambia yule mwanamke rudi kwetu tukusaidie, tukupe ushauri mwema wa kwenda kotini, na mwanamume naye tunamwelekeza kwa institutions zingine zinaweza kumsaidia. Lakini katika yote, ukienda kotini ama wakiamua wanaenda kotini, the court will always katika ile sahihi, lile document mliotia sahihi, kuna nini pale ambao mliandikishana ambao sasa unaona hayatimizi, ambao unasema anaona kuwa anafinyiliwa.
Naam. Aha. Naam. Safi.
Sisi kama
Haya, asante sana Brenda, wewe ameweka misingi mizuri. Bikazo, sheria umegusia kidogo mpangilio wa kitambo, lakini Brenda ameongeza chumvi kwenye sheria. Iko sawa ama wewe kama kungwi unaipinga?
Na kama huyu mama hana kazi ama kama huyu baba hana kazi, manake kuna wengine hawana kazi na wengine wana kazi.
Kama mama? Naam.
Na kama huyu hana kazi, manake sheria lazima iangalie, ndo hawa machokora wapungue,
Naam.
ndo hawa waizi wapungue, ndo watu wasiwe na depression.
Kweli? Naam.
Tutafanyaje? Manake sheria imetungwa na mwanadamu. Amesema vizuri Beatrice, mnaweza enda na mseme bila hata kwenda kotini. Lakini je, watu wanafika hapo? Ama watu wameshikiana mapanga sai? Watu wamefukuzwa bila kujijua?
Naam.
Na mbona basi hiyo sheria isiseme mwanamke akiachana na bibi, wao watoto hawaache aendelee kulea?
Aha. Ametoa hoja nzuri Beatrice. Kwa nini mwanamke asishurutishwe pia yeye basi kunisaidia kulea? Kwa mfano mimi ndo nimebaki na mtoto. Mbona mara nyingi sana huwa ni mume ndo anashurutishwa, yeye ndo alee, yeye hajui kulea na labda hata ana kazi na mshahara mkubwa kuliko mimi Lofty.
Jinsi mwenzangu kutoka FIDA amesema, katiba imesema kwanza koti inaangalia mapato ya kila mtu na unaambiwa ulete affidavit of means. Na kama hufanyi kazi, unajua sheria imesema provision ni 50-50. Na sheria pia inakuambia wewe kama mzazi na unajua ukweli uko na mtoto, ujitahidi utafute hata kibarua, kwa sababu wewe unajua uko na mtoto. So huwezi kaa tu chini useme unategemea ule mwenzako, mzazi mwenzako afanye kila kitu. So ni wewe ujitahidi kama mzazi ufanye kitu kuweza kulea mtoto, lakini si useme hauna mapato kabisa na majukumu yako huwezi lalishia majukumu kwa mwenzako yote.
Naam. Naam.
Yes, love.
Inawezekana mwanamke kushurutishwa kunisaidia mimi kulea mtoto?
Kama koti imekupea wewe mwanaume kama custody, pia wewe kama mwanamke unapewa majukumu yako hata kama hauna wao watoto kwa custody yako.
Naam.
Naam.
Oscar, imekujia labda katika tafakari zako hofu kwamba labda kikitokea hiki itakuwaje, uamuzi uliochukua, je, huenda ukaja ukanikinga tena mimi kama mwanaume kimajukumu, labda kisaikolojia, limekujia hilo? Maana Kadzo amezungumza sana kuhusu mambo ya kisaikolojia na athari zake.
Kabla hata nifike katika hiyo uoga, langu ni hili. Mara mingi tusikuwe ile rigid sana. Ile una stamp mguu chini unasema hivi ndivyo ilivyo na itakuwa hivi. Mara mingi umeona visa vya mauaji, watu kutoelewana, mtofaruku na vitu kama hivi, kwa sababu tuna insist on a particular way ya kufanya mambo. There's an alternative, ile ya mazungumzo na kuelewana na kusikizana. Sio njia famous sana ama sio njia inatumika sana, lakini it's a possible way. Ile mnaweza kaa chini bila kupelekana kwenye koti, muelewane bila kushurutishana, na kunakuwa na ile decency katika ile, lakini pia ina take watu wawili wamekomaa. Sio mmoja umekomaa na yule mwingine pia anataka sarakasi. Kwa hivyo kuna njia ya sarakasi na kuna njia ya maelewano.
Aha. Sarakasi pia inaweza kufanyika na ikatatua mizozo.
Naam. Kabisa. Lakini ni safari ndefu.
Nivute nkuvute.
Sarakasi na nivute nikuvute inatumia nguvu, ina majeraha na vitu kama hizo.
Aha.
Lakini kuna ile gentleman agreement.
Kwa hivyo wewe huna wasiwasi, dhamira yako shwari safi.
Ile kivyangu kumalizia ni hivi, wasiwasi ukiwa nayo usipokuwa nayo inalingana na mpenzi wako ama mwenzako.
Haya, shikilia hapo, nitakuja kuchukua kauli ya mwisho.
Naam.
Kuna swali hapa limeulizwa Beatrice, sitamaliza kabla ya kuuliza. Muulize huyo mwanasheria, je, mtoto akifika umri wa kuolewa ana haki ama usemi wa ni nani atakayempeana na vile vile kuchukua mahari kumpeana wakati wa harusi, ni babake mzazi ama aliyemlea? Huyu ni Irene kwenye mabano.
Kwa hili swala naona Inaacha kuwa kwa mambo ya katiba, sasa inaingilia tamaduni za ile familia. Unajua kila familia iko na tamaduni zake kulingana na ni mila za hiyo, mila na desturi. Na mila na desturi pia zinaheshimika kisheria.
Naam.
Inaitwa customary law.
Aha.
Kwa hivyo mila na desturi kwa ndizo zinafaa kufuatwa kulingana na mila za hiyo ujamii.
Hiyo jamii. Sasa watafuata aliyemlea ama aliyemzaa wa damu? Ndo swali hapa.
Watafuata ile mila ya hiyo jamii inasema aje.
Aha.
Na hata sheria wakienda kotini kwa hilo jambo la ndoa na mahari inaangalianga mila.
Naam.
Unajua kila mila, Wakikuyu wako na mila yao, Wajaluo, Wakalenjin, kila jamii iko na mila zao.
Aha. Wamijikenda. Naam. Kwa hiyo tusisahau mila. Bikazo, kuna swali kutoka kwa Fidel, eh?
Unjua, asante sana, manake mmerudi pale pale nilipo.
Pale kwa mila yako.
Ehe, mmerudi pale pale.
Bikazo, kuna swali kutoka kwa Fidel ukimalizia. Je, mtoto wa kiume akioa atakayeenda naye kule kwa mke ni nani? Nyi mwazungumzia tu mtoto wa kike. Fidel amekasirika. Mjibu asikasirike.
Kama mamake ako hai aende na mamake.
Ehe. Naam.
Kama mamake ako hai, kuna tofauti ya mama mlezi na mama mzazi.
Aha.
Kama ako hai, wacha achukue kilemba chake.
Naam.
Jambo lingine nataka kumwambia Oscar, ni sawa, haina shida.
Kwa sekunde 5 tumalizia.
Ni sawa yule mwanamume yuaja akitembelea watoto akisalimia, lakini kwa mimi kwa mfano, awe yule mwanamume ni mume wangu mimi, unafikiri mimi mke nitakuwa sawa? Si nitasema basi anarudia lile ua lake la zamani.
Haya, safi safi. Mwelekezi wangu anaambia muda umekwisha, kwa hivyo shukran sana. Dan Nyanjon anasema huwezi kukata mzizi wa baba halisi wa mtoto, ipo siku mtoto atakuja kumtafuta babake.
Asante,
Huyo ni Dan Nyanjom kwenye mtandao wa Twitter.
asante.
Huu ni Oscar Msonye mwenye kisa, ametupatia misingi yake, watu wamempa heko. Pia mimi nakupa kengele kaka. Heko kwa malezi unayochukua kwa watoto ambao si wako.
Kengele yangu,
Beatrice Maina ni mwanasheria, asante sana. Kadzo Ndundi mshauri wetu wa ndoa, na Brenda Kadzo Yambo ambaye ni mshauri wetu mwanasheria kunradhi kutoka FIDA.
kengele yangu.
Asante Brenda kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Lofty Matambo. Shukrani za dhati. Waswahili wanasema tembo halemewi na mkonga wake, ndovu siku zote atabeba pembe. Wewe lea mtoto wako. Tukutane saa 1 kwenye habari kamili ndani ya NTV jioni. Asante kwa kutazama.